Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mfuatiliaji wa channel ya YouTube kwa jina la Saljay Online TV. Dalili za mtu mwenye majini na mizimu mibaya. Dalili za mtu mwenye majini na mizimu mibaya. Mpenzi mfuatiliaji, napenda kutoa darasa hili kwanza tujue dalili za mtu mwenye majini, na kuna mtu asiyejua majini ni nini, na hakuna mtu asiyejua mizimu ni nini. Lakini inshallah tutakuja kueleza majini, aina za majini na koo za majini kwa mukhtasar, na tutakuja kujua athari za majini katika mwili wa mwanadamu ni zipi. Lakini kwa sasa tuzungumzie dalili za mtu mwenye majini kabla ya kujua majini ni nini na mizimu mibaya ni ipi na athari zake katika mwili wa mwanadamu ni zipi. Lakini dalili hizi ni dalili ambazo ukiona mojawapo ya dalili hizi unazotambua ya kwamba wewe katika mwili wako na maisha yako una jini mbaya pamoja au mizimu mibaya, na ndiyo ambayo inayokufungia maisha yako na kuzorotesha mambo yako yote unayoyaona. Kuna kujitambua kuwa una majini kwa njia mbalimbali. Kujitambua kwa njia ya ndoto na njia ya dhahiri. Namba moja, tuanze dalili za njia za dhahiri. Ya kwanza, utakuta mtu anapatwa na kizunguzungu mara kwa mara. Wakati mwingine unaweza ukahisi ni upungufu wa damu. Kapime uangalie, je, ni upungufu wa damu kweli? Kama damu zako ni nomo na hazina tatizo lolote kiafya, kihospitali, tambua kwamba hiyo ni dalili ya majini au mizimu mibaya. Namba mbili, vitu kutembea tumboni, vicheza mwilini, kichwa kuuma mara kwa mara, kuhisi mtu anatembea nyuma yako, kupiga miayo kwa sana, macho kukosa aibu, hasira za mara kwa mara, kupoteza kumbukumbu, ugomvi wa mara kwa mara hasa kwa wanandoa, maradhi ya kujibadilisha badilisha, kuhisi baridi mara kwa mara, kutojisikia kuongea hasa wakati unaposemeshwa na mtu unaona kama anakusumbua, masikio kupiga kelele, kuhisi vitu vinaongea masikioni, kupoteza hela mara kwa mara tena kwa njia ya kutatanisha, kuharibikiwa na vitu hasa vitu vya moto, matatizo ya hedhi kufungika au kutoka kwa wingi au kukosa kabisa. Namba 20, kufungika kwa kizazi. 21, kustukastuka wakati wa usiku au kustuliwa, na anayekustua humuoni wala humhisi. Moyo kuogopa na mtu mwenye presha. Namba 22 ni moyo kuogopa sana sawa na mtu mwenye presha. Kupungukiwa damu na kukonda au kuishiwa maji mwilini mara kwa mara. Kupungukiwa nguvu za kiume au nguvu za kike. Kusikia uchungu wakati wa tendo la ndoa au unapomaliza, hasa pale mwanzoni unaanza kuhisi kichefuchefu, na mara nyingi tatizo hili huwa linawatokea akina mama. Kuhisi vile vile manukato au harufu mbaya, kukosa hamu kabisa ya kula na wakati mwingine kubagua chakula, mimba kupotelea tumboni, kuhisi watu wanakusemesha na hauwaoni, kifafa. Mpenzi mfuatiliaji, ni kwamba kuna vifafa vya kawaida na vifafa vya kurogwa. Pia kuna vifafa kinachosababishwa na jini maiti. Kichaa. Mara nyingi vichaa hutumiwa majini waitwao asaha. Pia majini humsababishia mwanamke kuwa mkali sana wakati anapoombwa haki ya ndoa na mwenza wake. Hizo ni dalili za dhahir ambazo endapo utahisi mojawapo au kuziona mojawapo ya dalili hizo, tambua ya kwamba wewe unanyemelewa na unaandamwa na majini pamoja na mizimu mibaya. Dalili ya pili ni dalili katika ndoto. Namba moja ni kwamba ndoto za kuota unafukuzwa na wanyama wakali, ndoto za kuota unajifungua kwa maana kwamba kuzaa, ndoto unaota kwamba unapigwa, ndoto kwamba unaogelea, ndoto za kupaa.
Ndoto za kuota umepandishwa majini, ndoto za kuota umeoa au umeolewa, ndoto umevalishwa pete au mkufu, kuota unapigana, kuota unapiga kelele, kuota moto mkubwa, kuota unazika, kuota umekufa, kuota unafukua kaburi, kuota sherehe mara kwa mara, kuota unaongea na watu waliokufa, kuota unaona visugu, kuota unaona mafuvu ya watu. Halikadhalika, ukiota unapiga ramli au unaota unavaa bangili au shanga, mizimu au majini. Kuota watu wanachunga ng'ombe, kuota watu wamevaa nguo nyeupe wamekusimamia, na kuota unakabidhiwa mkuki, fimbo, mundu, mbuzi, kondoo, ng'ombe na kitambaa cheupe au chekundu au cheusi. Hizo ni dalili za mizimu au majini. Kuota vijumba vya mizimu, kuota vibuyu ni dalili ya kwamba unaandamwa na mizimu ya kichawi. Kuota unakunywa au unanyweshwa damu, kuota watu wamevaa kanzu. Mpenzi mfuatiliaji wa channel, unapotokewa na mojawapo ya dalili kama hizi, tambua kuwa hizi ni dalili za majini kwa njia za ndotoni, japo zipo nyingi, ila nimewatajia hizi hapo kwa muhtasari. Na pia tuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutupa fahamu ili kupata tiba sahihi na tiba ya kisheria. Watu wengi wanasumbuliwa na mashetani, mizimu na majini maiti, majini mahaba, lakini bado hawajitambui. Sasa nahitaji kuwapa elimu hii ili muweze kufaidika nazo na kujifahamu mapema ili kuwaondoa mapema kabla hawajazaana au kuitana. Maana ni mojawapo ya tabia zao kuzaana katika mwili wa mwanadamu au kuitana wengine na kufanya mwili wako kuwa ni sehemu au ni kichaka cha viumbe hao. Na insha Allah nitaelekeza dawa kwa ajili ya kujikwamua na adha hizi za majini. Kwa sasa majini ndiyo wanaongoza kwa kuwatesa watu, kuwatia nuksi, kuwafilisi na kuvunja ndoa za watu pia. Majini wamekuwa ni kesi kubwa sana kwetu, maana wamejaa sana na wanasumbua mno katika umma huu, na wachawi hutumia majini kwa ajili ya kuwatesa watu wengine. Tunamwomba Mola Mlezi atunusuru na shari za majini na wanaowatumia viumbe hao insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.